Kwenye kikosi chetu naoza msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, unaweza ukamwita hivyo pia. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye amecheza michezo mingi hii ya dabi. Rekodi zinaonyesha Mohamed Hussein Tshabalala yeye amecheza michezo ya dabi 25 kwenye michuano tofauti tofauti kwenye ligi kuu ya NBC kwa sasa, zamani ikitambulika kwenye jina lingine kwa sababu kuna wadhamini tofauti tofauti wamepita, lakini pia kwenye michuano mingine ikiwemo Ngao ya Jamii pamoja na michuano mingine tofauti tofauti amekuwa akipata nafasi ya kucheza. Yeye atatueleza tangu mwaka 2014 akicheza mchezo wa kwanza mpaka hii leo tukiwa tumebakiza siku chache kabla ya kwenda kucheza huo mchezo mwingine ambao utacheza na watani, amewezaje kuweza kupata nafasi kucheza kwenye michezo hiyo yote. Mohamed, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh niambie.
Sijakuzoea, leo umepoa, umepoza, sijakuzoea.
Hali ya hewa kama unavyoiona, kimvua mvua, baridi nini, kwa tumepoa.
Okay. Kwanza nikikutajia mwaka 2014 kwako nini unakumbuka?
Kikubwa nachokumbuka nafikiri ndo mara yangu ya kwanza kuweza kupata nafasi kucheza katika mechi kubwa, namaanisha ya Simba na Yanga, kwa sababu ndo mwaka ambao niliingia Simba, lakini pia ndo nikapata nafasi ya kuweza kuanza katika mechi kubwa kama hiyo.
Sawa, nyakati zile haukupewa nafasi sana kwa sababu timu nakumbuka ilikuwa imetoka pre-season South Africa. Kuna baadhi ya wachezaji walikosekana ikiwemo magolikipa wetu wawili hivyo Mapunda, Kasilas akapata nafasi ya kucheza Peter Manyika na wachezaji wengine tofauti tofauti. Uliwezaje kuweza kupenya na kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza cha Simba, lakini uliwezaje kupenya na kupata nafasi ya kuaminiwa ilhali ikiwa ndio kwanza mchezo wa mwanzo wa msimu tena dhidi ya timu kubwa kama wapinzani wetu ambao tutaenda kukutana nao kesho kutwa?
Yeah, kikubwa nafikiri kwa wakati ule kulikuwa katika position kulikuwa na mtu ambaye anacheza, lakini kwa bahati mbaya katika maandalizi aliweza kupata injury. Kwa hiyo mwalimu nakumbuka wakati ule alikuwa ni Phil, akasema kwamba mimi nijiandae niweze kucheza, na bahati nzuri kwamba nafasi ambayo niliweza kupewa ndio niweza kuishikilia mpaka leo bado namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naendelea kuendelea kupambana, kuendelea kupata nafasi.
Rekodi zinaonyesha tangu hapo mwaka 2014 mpaka sasa hivi umecheza michezo 25, huu ambao unaenda kucheza ni mchezo wa 26. Kumbukumbu zako kwenye hiyo michezo ambayo imepita hapo katikati katika michuano tofauti tofauti, kwa maana ligi kuu ya NBC kwa sasa, hapo nyuma imeshatambulika kwa utambulisho mwingine, Ngao ya Jamii, Azam Sports Federation Cup pamoja na Mapinduzi Zanzibar. Nini ambacho unakumbuka kwenye hiyo michezo ambayo imepita hapo katikati?
Yeah, michezo kiukweli, mechi ukikutanisha mechi za Simba na Yanga nafikiri ni timu ambazo zipo katika top katika nchi yetu. Kwa hiyo ni aina ya mechi ya kipekee sana ukianzia kwa wachezaji, viongozi, lakini pia hata kwa mashabiki. Mechi inakuwa na ukubwa wake. Lakini kwa mara ya kwanza kiukweli kwa upande wangu mimi mechi ilikuwa na ukubwa kwa ndani mpaka nje. Kwa sababu ndo mara ya kwanza, lakini pia kutokana na pressure na udogo wangu na ukubwa wa mechi yenyewe, kwa hiyo changamoto zilikuwepo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nimejikuta kwamba tayari na mimi nimekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi za aina hii. Kwa hiyo nimejikuta kwamba tayari nimeshatoka sasa kwenye ile pressure ya kusema kwamba ya shabiki au ya vipi au ya ndani ya uwanja. Kwa tayari imeshakuwa ni mechi ambayo imekuwa ni ya kawaida kama mechi zingine. Ni kuhakikisha tu kwamba unajiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kuendelea kuperform, kwa sababu ni aina ya mechi ambayo haihitaji vitu vingi sana, ila kikubwa inahitaji tu akili yako iweze kuwa imetulia na kuhakikisha kwamba una perform.
Inapofika kwamba kesho sasa ndo unaenda kucheza mchezo huu wa dabi au siku kadhaa kabla ya mchezo huo, kwa maana maandalizi au preparation yake inakuwa ni ya kawaida kama michezo mingine au inakuwa tofauti kwa sababu ni mchezo mkubwa nchini?
Preparation yake ni kama mechi zingine. Kama nilivyosema awali, kabla uko nyuma maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana, unajua. Lakini sasa hivi kwa sababu nishacheza mechi nyingi, kwa nishajua ile pressure yake, nishajua ni mechi hizi zinachezwa kwa mtindo upi. Kwa nimejikuta kwamba maandalizi yake sasa yamekuwa ni tofauti. Lakini kikubwa kama nilivyosema, unaweza ukawa na maandalizi makubwa, ukafanya hiki, ukafanya hiki, ukafanya, lakini dakika mwisho ni akili yako tu. Kwa hiyo usipotuliza akili, basi unaweza kujikuta maandalizi yote ambayo umeyafanya yakawa hayana kazi. Kwa hiyo ni aina ya mechi kubwa, lakini kikubwa zaidi ni kuweza tu kutuliza akili yako basi una perform.
Sawa, kuna maswali mawili ambayo yanafanana pia. Katika hiyo miaka tangu 2014 mpaka sasa hivi umecheza michezo hiyo 25, lakini pia ukiangalia hapo katikati kuna michezo miwili ambayo umeikosa. Umekosa mchezo mmoja ambao tuliwafunga Yanga bao 1-0, bao likifungwa na Erasto Edward Nyoni, lakini pia ulikosa mchezo mmoja wa Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar. Nakumbuka mchezo ambao ulienda mpaka kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Changamoto ilikuwa ni nini mpaka ukashindwa kupata nafasi kucheza kwenye hiyo michezo miwili? Lakini pia ukiondoa hiyo michezo miwili, utueleze umewezaje kucheza michezo mingine yote iliyobaki kwenye timu hapo katikati.
Nafikiri nikikumbuka kwanza mechi ambayo nimeikosa dhidi ya Yanga, hiyo ambayo goli anafunga Erasto, nafikiri kipindi kile mtu ambaye alikuwa anacheza naye position moja nakumbuka alikuwa ni Asante Kwasi. Kwa hiyo nafikiri kwa kipindi kile mwalimu alikuwa anampa nafasi yeye, kwa hiyo akapata nafasi yeye ya kucheza na kikubwa timu iliweza kupata matokeo. Hilo ndo la kwanza. Lakini na la pili, hiyo ambayo nimeweza kukosa Zanzibar, nakumbuka ilikuwa ni sababu ilikuwa ni Mapinduzi Cup. Kwa hiyo mwalimu alikuwa katika kufanya rotation ya kikosi. Kwa hiyo pia niweza kukosa mechi hiyo pia.
Naulizaje sasa michezo mingine iliyobakia ukiondoa hiyo miwili yote umepata nafasi ya kucheza licha position ambao unaocheza imekuwa na ushindani wa wachezaji tofauti tofauti. Kuna nyakati hapo wamepita wachezaji kadhaa kadhaa ambao wamekuwa wakicheza position moja na wewe, lakini umekuwa ukiendelea kupata nafasi ya kuaminiwa kucheza kwenye kikosi cha kwanza na baadhi ya mechi ukimaliza dakika zote 90.
Kikubwa nafikiri ni aina tu ya walimu ambao wanakuwepo, labda na kwa kipindi hicho pia na mechi yenyewe husika, na kwa wakati huo labda mwalimu anakuwa anahitaji nini. Nafikiri mechi hizi sio kwamba eti kwamba ukiwa unacheza sana ndio wewe uko bora sana, hapana. Nafikiri kuna kipindi fulani sipo Simba, nakumbuka alikuwepo kuna mtu mmoja aitwa Haruna Shamte. Nakumbuka yeye kuna muda alikuwa yani achezi kabisa mechi za ligi unakuta achezi, lakini ikifika mechi ya Simba na Yanga lazima awemo. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba mwalimu kwamba mchezaji huyu labda anamtumia kwa wakati huo, inategemea na kikosi chake kwa muda huo au kutokana na aina ya mechi ambavyo anahitaji. Lakini kikubwa namshukuru Mungu kwamba katika mechi zote ambazo hizo ambazo nimezisema kwa asilimia kubwa nimeweza kuzicheza. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila siku tunapata nafasi.
Sawa, kuna hiyo michezo sasa hapo ambayo imepita katikati, mchezo gani unaokumbuka au michezo gani, inaweza kawa miwili, mitatu, mmoja, unaikumbuka na kwa nini? Aidha inaweza kawa matokeo au kuna kitu ambacho ulikifanya, aidha kinaweza kawa kitu kizuri kwa namna hiyo, unaweza ukatueleza pia.
Sawa. Mechi ya kwanza naweza kusema ni mechi ya kwanza ambayo maandalizi yake tunaenda kufanya South Africa. Nafikiri ndio mechi yangu ya kwanza ya Simba na Yanga 2014. Kwanza nilikuwa bado mdogo, lakini pili ilikuwa ni mechi kama nilivyosema, mechi ilikuwa na ukubwa wake, yani una pressure nayo. Kuna kakaangu mmoja anaitwa Aridi Bitebo, nilikuwa naishi naye Magomeni Kagera. Kuna swali aliniulizaga hivi, Mudi, hivi siku ukipata nafasi ya kucheza Simba na Yanga taifa pale imetema hivi utajisikia yani utaweza? Unajua?
Imetema watu hawajaelewa, waambie sasa mashabiki.
Yani maana kwamba full house, yani mashabiki wamejaa, yani utaweza? Yani hilo swala ambalo siwezi kulisahau kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kusema kwamba siku moja nicheze mechi kubwa kama hiyo. Kwa hiyo ni aina ya swali ambalo kiukweli hadi leo bado naishi nalo. Kwa hiyo nikamwambia nitaweza, na kwa sababu ni ndoto yangu ni hiyo. Kwa hiyo kukifikiria kitu ambacho utaenda kukifanya, nafikiri ni kinakuwa ni Mungu anakurahisishia zaidi kuliko kukutana na kitu yani ghafla bin vu unajikuta hujajiandaa nacho, unaweza kukuletea shida. Kwa hiyo nilikuwa tayari katika maandalizi yao, na nashukuru kipindi kile tulivyotoka South kuja nikakutana na hiyo mechi, nikaweza kuperform vizuri. Kwa kutokea pale nikaendelea kupata nafasi. Lakini mechi ya pili ambayo siwezi kuisahau, naweza kusema mechi moja ambayo tumeshinda. Nakumbuka goli la pili anafunga Shiza Kichuya. Tulikuwa tumetanguliwa nafikiri, tukapata na kadi nyekundu.
Sahihi. Sahihi.
Baada ya hapo tukawa tuko pungufu, afu tayari tushatanguliwa.
Tukaja tukasawazisha, afu Mavugo, afu baadaye Shiza Kichuya akaweza kupata goli la ushindi. Yaani ukiangalia ni aina ya mechi ambayo hata mashabiki wetu walikuwa washakata tamaa, watu wengine washaondoka uwanjani. Ukiangalia tuna kadi nyekundu, kwa watu wengi wakakata tamaa, wengine wakashaondoka. Lakini baadaye tukaweza kupata matokeo ya 2-1. Kwa hiyo ni vitu ambavyo aina ya mechi hiyo ya kwanza ambayo nilipata nafasi 2014, lakini hiyo ya pili ambayo Shiza Kichuya apata goli la pili.
Hebu tuambie hiyo mechi ya Shiza Kichuya anafunga goli la pili ilikuwaje dressing room mara baada ya kurudi na ushindi wa mabao 2-1 tukitokea nyuma plus kadi nyekundu?
I say vibe ilikuwa kubwa sana. Nafikiri sio kwangu mimi tu, nafikiri hata kwa mwana Simba yoyote, yani awe shabiki, awe mchezaji, awe kiongozi. Nafikiri kwake hiyo memory haiwezi kumtoka kichwani kwake, sababu nilikuwa ni aina mechi ambayo ni kubwa sana. Ni aina mechi ambayo tumetoka nyuma, tuna kadi nyekundu. Kama unafahamu mechi ya Simba na Yanga, mmoja akitanguliwa, afu pia anapata na adhabu juu yake nyekundu. Kwa hiyo kuna mechi inakuwa na ugumu sana. Lakini bahati nzuri tuweza kuperform na tukapata matokeo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa happy, yani huwezi amini siku ile, yani kila kitu kilienda vizuri.
Fresh. Kama kumbukumbu zangu hazitakuwa tofauti, nakumbuka hiyo mechi kadi nyekundu alipata Jonas Mkude na alienda kulalamikia goli ambalo mpira ulikuwa umeshikwa na mfungaji, mchezaji ambaye alienda kufunga bao la watani. Kocha Joseph Omogo aliwaita pale, nakumbuka pia ulikuwa huku, aliwaita njoeni njoeni njoeni, naona baadaye mkarudi vizuri. Nini ambacho kilikuwa pale Shaba?
Hata hiyo situation naikumbuka ya Jona. Baada ya wale kupata goli, nafikiri kama tukaenda kama kumzonga mwamuzi hivi, lakini mwamuzi kama vile tunamzonga kulalamikia ile foul, ile situation, mwamuzi akajikuta kipindi anarudi nyuma akateleza akadondoka. Kwa kile kitendo mwamuzi akaona kama vile Jona, kwa sababu ndio kwa mstari wa mbele, kama vile kamsukuma, unaona, na akapata hiyo kadi. Lakini baada ya pale mwalimu akatuita Omog, akatuambia tulieni, sawa tuko pungufu lakini tulieni, cheze mpira wetu. Kweli maneno ya mwalimu akafanya kazi, tukapata matokeo, akafa.
Sawa Shaba, hilo limepita. Tumebakiwa na siku chache sasa kabla kwenda kucheza huu mchezo wa Jumapili. Nini kwanza ambacho kinakujia wewe kama wewe, kulingana na position unaocheza, pengine majukumu ambayo umeshaanza kupatiwa kama timu, kama nahodha kuelekea kwenye huo mchezo, unaweza ukatueleza wewe kama wewe tathmini yako ni ipi kwanza?
Kikubwa kwanza naona wachezaji wapo makini sana kusema kweli kwenye kumsikiliza mwalimu, kwenye kusikiliza technical bench letu. Kweli yani hata mtu yoyote kama anapata nafasi ya kuweza kuja mazoezini kuona kabisa kwa kweli watu wako serious na aina ya mechi ambayo tunaenda kucheza nayo, kweli watu ambao tayari tuna uhitaji wa mechi hiyo, kwa sababu ni aina ya mechi ambayo ni kubwa, ni aina ya mechi ambayo tunahitaji matokeo, ni aina ya mechi ambayo tunahitaji kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo kila mtu anaona kabisa kwa maandalizi yake binafsi, lakini pia kwa maandalizi ya timu nzima, kusikiliza walimu wetu, naamini tutafanya vizuri.
Sasa, tunaenda kwenye mechi tukiwa na matokeo mazuri kwenye ligi kuu ya NBC. Tumepata ushindi kwenye michezo yote ambayo tumecheza, tumeshinda ugenini, tumeshinda nyumbani. Tunaenda kwenye mchezo mkubwa wa watani. Matumaini, mategemeo ya wapenzi wetu ni makubwa sana dhidi yenu wachezaji. Pengine kama mnalifahamu hili, lakini pengine pia kama mmepata nafasi ya kuona kwenye vyanzo tofauti tofauti, mnawaahidi nini kuelekea kwenye huo mchezo na namna gani ili wao waweze kuwa na morali, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ni mchezo wetu ambao kisheria sisi tuko nyumbani.
Kikubwa niseme tu sisi kama wachezaji tuko katika maandalizi mazuri ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Of course tunacheza na timu nzuri, timu ambayo sasa hivi nao pia wana perform. Nafikiri ni wakati sasa wa sisi wachezaji kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania nembo ya timu, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Of course tunaenda kucheza na timu nzuri, timu bora, ina wachezaji wazuri.
Lakini nafikiri maandalizi yetu ambayo tunajiandaa nayo kuelekea katika mchezo huo nafikiri yatatupa kitu bora zaidi na kuhakikisha kwamba tutapata matokeo. Kwa hiyo ombi langu kubwa tu kwa mashabiki wetu, wahakikishe tu kwamba wanajitokeza kwa wingi, wajihakikishie kwamba wanakuja uwanjani kutoa support kwa 100%. Na kiukweli kwenye hilo kwa mashabiki wa Simba sina shaka nao. Lakini tu kama ni binadamu, unajua binadamu ni vizuri kukumbushana. Kwa hiyo waendelee kusupport, lakini pia wajitokeze kwa wingi katika huo mchezo.
Sawa, mchezo wako wa 26 huu sasa, kama utapata nafasi ya kucheza kwenye dabi, ni zawadi?
Of course,
Pengine inaweza isiwe zawadi au una maana pia.
maana ipo kwa sababu wanasema mchezaji siku zote lazima tuende kwa record, unajua sababu hizi ni record ambazo zinaendelea kuandikwa. Kwa hiyo kwangu namuomba Mwenyezi Mungu hiyo siku iweze kufika salama, niweze kuwepo tena uwanjani kuweza kuandika rekodi nyingine, lakini rekodi ambayo itapendeza zaidi tukiweza kupata pia na matokeo, kwa sababu wanasema vitu vizuri, rekodi nzuri zaidi ndio huwaga zinapendezesha kitabu. Yeah.
Sawa, nakupa nafasi ufanye vitu viwili. Kitu cha kwanza, kama ambavyo mimi nilifungua, nilisema niko hapa na nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, atatueleza yeye amewezaje kuweza kucheza michezo mingi ya dabi na kuwa mchezaji kinara kwenye kikosi chetu kucheza michezo mingi ya dabi. Wewe kwa nafasi yako unaweza ukafunga mahojiano yetu kwa wewe ambavyo utapenda moja, lakini pili, uwashukuru wapenzi na mashabiki wote wa Simba na hata wale ambao sio wa Simba jana ambao walikutakia siku yako ya kuzaliwa. Shika zamu yako sasa.
Yeah. Zamu yangu. Okay.
Kiongozi.
Taarifa.
Tategemea.
Bwana, nipo na professional journalist. Nimepatia Kiingereza kipi?
Wapatie. Pro. Umeiva.
Vitu vya kiprofessional. Bwana, nipo na professional journalist Tobias, ndugu yangu kabisa huyu hapa bwana. Kikubwa niseme tu kwamba tupo katika wiki ya maandalizi kuelekea katika mechi yetu ya watani. Nafikiri ni mchezo mzuri ambao kila mtu anausubiria, lakini kikubwa kabisa niweze kwa kifupi tunaweza kuongea na mashabiki wetu, muendelee kutusupport. Sisi kama wachezaji tunawapenda sana na tunaheshimu sana support yenu kiukweli. Sometimes huwa tunasafiri mikoani, nje ya nchi, bado mnakuja baadhi kuja kutusupport. Lakini nafikiri safari hii sasa tupo nyumbani, tupo kwenye mchezo mkubwa sana, mchezo ambayo tukipata matokeo utatupeleka katika hatua nyingine katika ligi yetu. Kwa hiyo ombi langu muendelee kutusupport, lakini pia mjitokeze kwa wingi sana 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 sana. Lakini pia la mwisho, jana ilikuwa birthday yangu. Wana Simba, watu wa soka, watu wote wanaonipenda wameweza kuniwish. Kiukweli nashukuru sana. Sina cha kusema zaidi ya kusema asanteni sana. Simba, nguvu moja.